Sasa tusimame, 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 tusimame. Unajua shetani, Mungu anamjua shetani kuwa ni mjinga. Wakati mwingine anaogopa kelele. Tunatakiwa tushangilie kwa nguvu zote mtumishi wa Mungu anaposogea hapa. Yaani ni bahati, ni upendo, ni mambo ya ajabu na ya kipekee yametendeka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hebu ngoja tumshangilie Mungu. Shetani ambaye alikuwa anadhani kwamba hayatakuwa, yamekuwa. Haleluya! Haleluya! Haleluya, haleluya. Huu ni mwanzo tu. Najua ana mchache wa kuongea na sisi, lakini ataongea kile ambacho Mungu amesema aongee na sisi. Haleluya! Haleluya! Wamesafiri kutoka mbali sana. Jamani, hii ni Mabunga hii. Ni neema hii. Ni upendo wa Mungu wetu aliye hai. Sasa ninaomba tupige makofi na kushangilia kwa nguvu zote. Haleluya, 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 haleluya. Ubarikiwe babangu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mabunga. Haleluya tena. Ni wasalimu kupitia jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa sana ya kufika katika mji huu wa Mabunga. Tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa, sijawahi kanyaga katika ardhi hii. Lakini kuna mambo nimejifunza. Moja ya jambo nililolijifunza ni kwamba watu wa Mabunga hamna kiu ya haki, hamna njaa ya haki. Yaani ubarikiwe wewe ambaye upo. Lakini nataka nikwambie kwamba katika ulimwengu wa roho iko roho moja hatari sana ambayo imekamata watu wa Mabunga. Wala yaani hiyo roho haitamani kuona mtu anafikia hatima ya maisha yake. Haitamani kuona mtu anabadilika. Haitamani kuona mtu anapiga hatua katika kumwendea Mungu wa mbingu na nchi ili aweze kumbadilisha na kumfanya mpya. Amen. Basi nikusalimu kupitia jina la Yesu na nikuombe ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukae kama watoto wa familia kwa sababu tunatamani kuchukua matukio, lakini mkitawanyika sana basi haileti ladha katika picha zetu. Ningekaa katika mfumo wa kifamilia, kae kwa pamoja ili hata hawa ndugu zangu, watoto wangu hawa wakichukua picha basi zilete maana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa kwamba tumetoka mbali sana, safari ndefu, na mategemeo yangu ni kwamba watu wa mji huu, kama mna ushirikiano, kama mnakaa pamoja kama wasafiri wanaokwenda mbinguni, mngeshiriki pamoja kuweza kujua Mungu ametupenda hivi, amebeba nini kwenye hazina yake, kuna kitu gani ambacho anatamani sisi kama watoto wake tuweze kujua au kukifahamu. Lakini mazingira ndo hayo. Sasa mimi siwezi kujua sana maandalizi yalikuwaje na taarifa ziliwafikia watu wa aina gani, lakini automatically kama nilivyosema, kiu bado Haipo. Amen. Mimi tangu nimeokoka, bahati nzuri nimepitia stage zote za utumishi. Nimeokoka nikawa shemasi, kutoka shemasi nikawa mzee wa kanisa, nikawa mwinjilisti, nikawa mchungaji, nikawa askofu. Yaani hizo stage zote nimezipitia. Lakini hakuna kitu ambacho ninakiheshimu na ninatamani kuona katika kila nafasi niliyokuwepo niliitendea haki. Niliitendea haki tena kwa kuogopa na kutetemeka, nikijua wazi ya kwamba nitapokea ijara siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kufanya hivyo nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana katika maisha yangu. Nikwambie mwanangu, hakuna hasara katika kumtumikia Mungu. Hakuna hasara katika kumtumikia Mungu. Ujapopambana kwa kutumia nguvu zako na akili zako kwa asilimia zote, lakini mafanikio yanamtegemea sana Mungu wa mbinguni akusaidie. Kwa hiyo ukimweka Mungu chini, wewe ukakaa juu, nikwambie utapambana sana, lakini hautafika pale unapotaka kufika. Amen. Amen. Tunasoma Biblia, tunaona watumishi wa Mungu kama kina Daudi ambao wanasema walifurahi walipoambiwa tendo nyumbani mwa nani? Manake nyumbani mwa Bwana ni pazuri kama nini? Kwa nini ni pazuri? Kuna majibu. Kuna majibu ya maisha yako, kuna majibu ya hatima yako, kuna majibu ya changamoto unazozipitia. Nyumbani mwa Bwana mna majibu. Amen. Na kwa nini nyumbani mwa Bwana mna majibu? Nyumbani mwa Bwana kuna kuhani, na kuhani amepewa kuwabariki walio chini yake. Na Biblia inasema haipingiki wala haikanushiki, mkubwa umbariki mdogo. Sasa kuhani hata kama atakuwa na umri mdogo kuliko wa kwako, bado yeye ni mkubwa kwako kiroho, na yeye ndiye mwenye mamlaka na uwezo aliopewa na Mungu na mafuta ya kukubariki wewe. Sasa wapi umkute? Nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa katika mambo yako yote, lazima uhakikishe ya kwamba hauchezi mbali na kuhani. Na ili kuhani aweze kukufurahia mpaka akutamkie baraka, lazima uhakikishe unashiriki kwa karibu sana shughuli zozote ambazo zinahusika katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo niwaambie wanangu, mchungaji chochote anachokifanya hapa afanyi kwa ajili yake. Afanyi kwa ajili yake. Wakati mwingine unaweza kukuta hata anatumia sehemu, yani sehemu ya mali ya familia ambayo litakiwa afanyie familia mambo, lakini anatumia kwa ajili ya nyumba ya Mungu, kwa ajili ya Mungu. Si kwamba hana mahitaji mengine ya kufanya, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake na hakinyamazi. Hiyo sauti haiwezi kunyamaza, lazima itamsukuma kufanya vitu ambavyo Mungu anataka vifanyike. Manake hivyo vitu vilitakiwa vifanywe na wewe na mimi kama mshirika wa kanisa hili, lakini unaponyamaza Mungu hawezi kukaa kimya, lazima atampusha, atamlazimisha kufanya. Na anapofanya, akifanya mpaka akapata maumivu, basi ujue haui salama sana wewe kama ni mshirika wa kanisa. Manake ni kama umejifungia aina fulani ya baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kiukweli mimi nasema wanangu mliopo katika kanisa hili, mjitahidi kuhakikisha kwamba mnatimiza wajibu wenu kwa Bwana. Mnatimiza wajibu wenu kwa Bwana. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, sio kidogo, kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaja mimi nilileta mkate mzuri tu wawe kula kanenepa sana kwa hizi siku chache. Lakini sasa mazingira haya yananifanya mimi nilazimike kuongea vitu vingine ambavyo havikuwa katika nini. Hata vijana wangu niliokuja nao hawa wapiga picha, chukua video, producer, wameacha shughuli zao za kiofisi zinazowazalishia malaki ya pesa. Nikijua kabisa kwamba nitawakuta watu huko wenye kiu, na mimi niwatangaze duniani kwamba na kule Mabuga kuna kanisa la Church of God in Christ Tanzania linalompenda Mungu, lenye kiu ya kumtumikia Mungu, niwatangaze duniani. Maanake haya mambo haya wakati mwingine mpaka naogopa hata kuyatangaza duniani, maanake itaonekana kama kanisa kubwa lina sura ya, lakini kwa nini watu hawataki kuja? Hawajajua umuhimu wa kumtumikia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikuhakikishie, kuhani wako ana baraka zako. Kuhani wako amebeba hatima ya maisha yako. Mchungaji wako umepewa na Mungu ili akufikishe mahali sahihi kiroho na kimwili. Usipotambua hilo, utaishi maisha magumu, utaishi maisha yani ambayo unaweza kadhani kwamba Mungu duniani hayupo, lakini Mungu yupo na anafanya mambo makubwa sana kwa wale wanaoogopa na kutetemeka mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kitu ambacho mwanangu nataka nikwambie, kuna hatima ambayo Mungu anaikusudia kwenye maisha yako. Yaani kuna mambo ambayo Mungu hajakuleta duniani kwa bahati mbaya, alafu akakuokoa. Yaani sio kwa bahati mbaya, liko kusudi la Mungu. Sasa hilo kusudi la Mungu, Mungu ameliweka ndani yako, ni wewe kuhakikisha unalifikia. Yaani Mungu aweze kukupa zawadi alafu akulazimishe tena hiyo zawadi, yani kuichukua hiyo zawadi pale ilipo, wakati ni kwa faida yako mwenyewe. Amen. Yaani kama huwezi kufanya kazi ya Mungu katika nyumba ya Mungu, ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ni hasara. Yaani kama huwezi kukimbia, manake katika nyumba ya Mungu kuna watu wanakimbia katika kumtumikia Mungu. Hao hata mchezo, hata mumseme, hata mumfanyeje, yeye atafanya kwa nguvu zake zote. Sawa? Kama wewe huwezi kukimbia kama huyo, basi tembea. Na kama huwezi kutembea, basi tambaa. Na kama huwezi kutambaa, basi jibiringishe. Lengo ni nini? Ufikie tu lile kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Amen. Kwa sababu unaweza kusema sasa, ukiangalia kwenye television, ukiangalia kwenye Watu wanafanya mambo makubwa, alafu wewe ukaona kabisa kwamba mimi hata nifanyeje siwezi kufika huko walikofika. Hapana, utafika tu, kwa sababu na wao hawakuanza kwa kushushia muujiza kutoka mbinguni. Nao walianza kutambaa, wakatembea, wakakimbia. Sasa na wewe kama huwezi kukimbia kama wao, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa. Kama huwezi kutambaa, jibiringishe. Yaani ili mlaji ufikie ile hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Na usipoifikia hiyo, mwanangu, hivi vitu vingine vya dunia hii huwezi kuvifaidi. Sio, unanielewa? Kwa sababu Biblia inasema katika Isaya, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ukikubali kitu gani na kutii kitu gani? Yale aliyotuagiza sisi kuyafanya. Namba moja, Bwana kwa kusikia. Maana imani huja kwa kusikia. Uliposikia habari za Yesu, ukamkubali, ukampokea, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ulifanya vizuri. Sasa hatua nyingine ni kwamba kuna maagizo mengi katika neno lake. Na anasema hivi, uzima wa milele ndio huu: mumjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Si ndivyo? Yaani mumjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Sasa Yesu Kristo aliyetumwa ni nani? Anakuambia katika waraka katika Injili ya Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Anakuambia hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo neno hakuna chochote kilichoweza kufanyika kilichofanyika. Maana yake huyo anazungumzwa nani? Anazungumzwa Yesu. Yesu ndio neno. Kwa hiyo anapokuambia hivi, umjue huyu Mungu wa kweli na wa pekee, alafu na Yesu Kristo aliyemtuma. Maana yake kwa lugha nyingine anakuambia hivi, uyajue maagizo ya Mungu. Yaani kila neno la Mungu lazima ujue kwamba ni agizo la nani? La Mungu. Na kila agizo lililoko katika neno la Mungu ukilikubali na kulitii, hapo ndipo utakapojua kwamba kumbe wokovu ni kitu cha baraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujatii na kukubali na ukajua uzuri wa wokovu, mwanangu, nataka nikwambie utafanya chochote chenye maana. Wala mtu kama mimi nisingetoka huko nilikotoka nikaja mpaka huku. Lakini najua uzuri wa huyu Yesu na kulitii neno lake. Hawa watumishi wa Mungu walipotamani kutembelewa, walipotamani kuja kutiwa moyo, wakasema, naam Bwana, mimi ni nani hata nisikatae? Niko tayari katika mazingira yoyote ili niweze kujenga kwa sehemu ufalme wako hapa duniani. Sasa matokeo yake sio madogo ambayo Mungu atayafanya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pambana. Pambana katika kutumikia Mungu, pambana katika kuifanya kazi ya Mungu, pambana katika kuhakikisha kwamba neno lolote la Mungu linavyokuagiza unalitenda. Unalitenda kwa moyo wa kupenda. Unalitenda kwa moyo wa hiari, sio kulazimishwa. Ukishalazimishwa tayari hakuna thawabu hapo. Naelewa vizuri wanangu. Ule moyo wa utayari ndio utakao kupa wewe baraka za hali ya juu, ule moyo wa utayari. Lakini ukisubiri mpaka mchungaji akusukume, mpaka mzee wa kanisa akusukume, mpaka na wakati mwingine mzee wa kanisa naye mpaka asukumwe, sasa inakuwa hujui unachokifanya. Laiti ungelijua unachokifanya usingekubali ukasukumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu kupitia Musa akamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yaliyoandikwa humo usiku na mchana, na kuangalia kuyatenda yote yaliyoandikwa humo. Ndipo utakapofanikiwa sana, ndipo utakapostawi sana. Hakuna muujiza wa kustawi na kufanikiwa kama uko nje ya kulitii na kulitenda neno la Mungu. Huwezi kupata muujiza. Utalima sana, utavuna sawa, lakini hiyo hela utakayoipata wala haitaonyesha wala haitaonekana kwamba ulifanyia nini cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wengine kwa kiwango hicho hicho, yamkini hata kwa kiwango cha chini zaidi, wamepata kidogo, lakini wamefanya mambo makubwa kupitia hicho kidogo, kwa sababu Roho wa Mungu akae ndani yake, anamuongoza kwamba ingilia hapa, utakutana na baraka zako. Lakini wewe ambaye hutaki Mungu akuongoze katika mambo yako, shetani anapata nafasi ya kuambia ingilia hapa, mpaka na wakati mwingine anakuambia nenda kacheze mchezo biko, cheza sijui tatumzuka ili upate gari haraka haraka. Wakati mwingine anakuingizia roho ya upotofu, unaenda mpaka kwa wagawa mafuta na chumvi, ukafikiri ndiko mafanikio yaliko. Bwana Yesu atusaidie. Mafanikio yako katika kulitii neno la Mungu na kulitafakari usiku na mchana na kuangalia kuyatenda yote yaliyoandikwa humo bila kuchagua. Kama utakuwa pamoja, tutakuwa pamoja katika semina hii. Mimi ninaamini hautakuwa kama ulivyo. Tena waambie ndugu zenu ambao hawapo, marafiki zako, haijalishi ameokoka hajaokoka, wewe mlete, Mungu atakutana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanangu, nakwambia iko roho ambayo imekamata mafanikio yako katika mji. Nilipoingia kwenye mji huu tu, Mungu alinionyesha mambo mengi. Unafanya kazi sana, utazalisha, unakula ushibi, unavaa hata unajifunika hata blanketi, lakini hauoni joto. Yaani unafanya kazi kubwa lakini hauoni matokeo. Wako watu wale kuzidi nguvu, lakini ukiwepo katika semina hii utajua nini ufanye ili upambane na hao watu mpaka wakanyage chini. Ukitoka hapo unakuwa ni mshindi, kwa sababu hatuwezi kuwa na jina lenye mamlaka na uweza, jina ambalo kila goti litapigwa mbele yake na kila ulimi utakiri kwamba ni Bwana, alafu bado tubaki kama tulivyo. Hapana, kuna kitu mahali tumekiacha, kuna kitu tumekosea, kuna kitu hatukijui. Sasa nataka nikuambie ili uweze kujua na ufahamu huo uweze kuupata. Sema amina kubwa. Sema amen. Kama tunakubaliana tukutane, yani ibada itaanza rasmi kama ni saa 9, kama ni saa 10. Yani exact. Hakuna mtu anayechukia kupoteza muda kama mimi. Mchungaji, muulize ndugu yako Mwampumbe atakwambia. Mimi nauheshimu muda kuliko kitu chochote. Kwa sababu najua kwanza sehemu ya mafanikio na utajiri uko kwenye muda. Sisi tunaambiwa tukamwabudu Mungu. Yaani wakati ule wa kumwabudu Mungu ndio watu wanataka wakae chini wale ubwabwa. Kweli? Huo ubwabwa unaweza kukupeleka popote. Yesu akasema hatuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Yaani neno ndilo litakupa uzima, sio ubwabwa, sio pilau. Amen. Kwa sababu Mungu akiamua hata dakika hii ni kwamba hivi, Anakuminya tu kidogo. Ile neema yake anaiondoa kwako kidogo tu. Watu watakuletea hata kuku wa kukaanga, utaangalia hivi, una hamu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hatuishi kwa mkate, hatuishi kwa chakula, tunaishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Unapokea kwanza neno lenye uzima, alafu ukienda kuongezea hivi vitu vya mwilini, vinafanya kazi kwa 100%, vinakupeleka sehemu ambapo Mungu anataka. Amen. Kwa sababu hivi vitu tunavyokula hivi, kulingana na maandiko, inathibitisha kabisa kwamba uzima wetu na uhai wetu kwenye vyakula na kwenye maji ndiko tunakopotezea. Yaani sumu za kila namna na magonjwa ya kila namna yako kwenye vyakula, yako kwenye maji. Sasa ukitaka kuthibitisha, nenda kwenye Kutoka, kitabu cha Kutoka 23. Soma mstari wa 25. Anakuambia hivi, nanyi mtanitumikia, nami nitakibariki chakula chenu na maji yenu na kuwaondolea magonjwa katikati yenu. Maana yake anathibitisha kwamba chakula na maji ndio yaliyobeba magonjwa. Kwa hiyo akishabariki chakula akabariki na maji, magonjwa yataondoka. Unanielewa? Kwa hiyo swala la wewe unaweza ukawa unakula tembele kila siku na ukanenepa watu wakakushangaa, ila tu uwe unamtumikia Mungu kwa moyo wa hiari na wa kupenda. Ili Mungu alibariki hilo tembele, atabariki na maji unayokunywa, atabariki na ubwabwa kidogo ulioupata, atabariki na maharage kidogo, alafu utakuwa na afya njema. Alafu ukiendelea kusoma hapa nakwambia nitahakikisha na kutimiza siku zako za kuishi. Siku zako za kuishi haziongezeki kwa sababu nyingine yoyote ya kula kuku, ya kula kitimoto, ya kula nini. Hapana, inaongezeka kwa kumtumikia Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nalipenda sana hilo andiko, nalipenda sana kwa sababu limenitoa mbali andiko hili. Kuna kipindi wajanja walipanda magonjwa kila namna kwenye mwili wangu, lakini nikamwambia Mungu, kumbuka utumishi niliofanya mbele yako. Nikamshika Mungu kwa imani kabisa, nikamwambia no, hapa sio sehemu yake. Kwa utumishi niliofanya kwako Mungu, haya magonjwa sio sehemu yake. Kila siku namkumbusha Mungu, moja baada jingine liliondoka. Amen. Amen. Ahadi ya Mungu itasimama kwako kama umetenda alichokuagiza. Sasa kama mimi ningelikuwa sikumtumikia, sikuwa na kumbukumbu za utumishi katika maisha yangu, ningemkumbusha nini? Yamkini hata leo nisingekuwepo duniani. Amen. Na baada ya kugundua hivyo, nikamwambia sasa Mungu, sikiliza, mimi umenipa ahadi ya kuishi miaka 70, 80 ikiwa na nguvu. Sasa mimi nahitaji nikutumikie miaka mingine 40 kuanzia hapa nilipo. Kwa hiyo kwa imani narudisha nyuma miaka. Yaani kama nina miaka, kipindi tunaposema hivyo nilikuwa na miaka 65 kipindi nasema hivyo. Nasema sasa narudisha miaka 20 nyuma, yaani madaraja 20. Maana yake nikawa sio 65 tena, na miaka 45. Na ndo ninayetembea nayo. Yaani mimi hapa kwenye mtandao huko ukitaka kujua nina miaka mingapi utaiona kwenye mtandao, lakini miaka yangu mimi lazima utoe hapo 20 katika hiyo iliyoandikwa huko. Kwa imani naamini kabisa kwamba lazima Mungu afanye kwa sababu ya utumishi na ufanye. Amen. Sikiliza nikwambie, watu wakitaka kwenda kwenye mikutano kwanza anauliza una washirika wangapi? Ukimwambia una washirika 50 au 100, haji. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuja. Kwa sababu yeye haji kwa ajili ya kumtumikia Mungu, anakuja ili apate maslahi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi huku kwa jinsi ndiko nakupenda, kwa sababu najua baraka zake ndo zilizokuwa kubwa zaidi kuliko hizo ambazo nitapewa na wanadamu. Kama Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kumtumia mtu huyu mmoja tu akakubariki baraka za hali ya juu, sio wingi wa watu.
Na hata huo wingi wa watu, okay, unaweza ukatoka huko na mamilioni ya pesa, lakini yanakusaidia nini? Kwa sababu iko siku usioidhani. Yaani kufumba na kufumbua, unawaachia watu wanapigana mangumi kwa ajili ya kuzipigania. Wewe ulishanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Tumikie Mungu mwanangu. Tumikie Mungu, yani kwa moyo wa kupenda na wa hiari. Amen. Haleluya. Usiwe kama Yona. Yona anapewa majukumu na Mungu anayakimbia. Lakini usiwe kama Yona. Ukipewa majukumu na Mungu, pambana. Si unaelewa? Pambana mpaka dakika ya mwisho. Yaani ni afadhali, yani katika mazingira yoyote yatakavyokuwa, lakini uhakikishe umempendeza Mungu wako. Sio shida kuingia katika changamoto, ila ni shida kudumu katika changamoto. Kuingia kwenye changamoto, hata Mungu alishasema duniani tunayo dhiki, jipeni moyo. Lakini ni shida kubwa kukaa kwenye hiyo changamoto, yaani kudumu katika hiyo changamoto. Maana yake lazima upambane kuhakikisha hiyo changamoto inaondoka, na hakuna mtu wa kukupambania zaidi ya Mungu aliye hai. Yeye ndo anajua njia ya kukutoa katika jaribu. Tunanielewa vizuri? Kwa hiyo ni muhimu kujitoa kwa Mungu kwa moyo wa kupenda na wa hiari. Sasa kesho mimi naanza somo langu. Hapa tulikuwa tunaongea tu kama watoto wa familia. Kesho rasmi naanza somo. Mimi sijaanza somo. Leo nilikuwa naongea tu na wewe kama mwanangu mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amekupenda sana. Lakini kesho rasmi nitakuwa na somo linasema mawazo ya Mungu kwetu ni mema siku zote. Mawazo ya Mungu kwetu ni mema siku zote. Tutaanza kuangalia huo wema wa Mungu kwetu na hayo mawazo yake mema yakoje au yako wapi, na kama Mungu anatuwazia mema sawa sawa na neno lake, mbona tunapita kwenye changamoto na changamoto zimeng'ang'ania kwenye maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Au Mungu amekuwa muongo? Hayo yote tutayafahamu. Amen. Kama kuna mahali umeshindwa kujua kwa nini changamoto yako imeng'ang'ania, haitaki kutoka, utajua. Kama kuna mahali ambapo hukufanya kama unavyotakiwa kufanya, utajua. Na nikuhakikishie, ukinielewa na kuyafahamu haya nitakayokufundisha, kama Mungu akitujalia mwakani tukionana, utakuwa na shuhuda nyingi sana za kuniambia. Amen. Na ili kanisa mlifikiri mmejenga kubwa, mtaliona kuwa dogo kupitia wewe ambaye utalitendea kazi neno la Mungu. Sema amina kubwa. Basi Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Labda sasa nijitambulishe kwako, kwa sababu nimeanza tu moja kwa moja kuachilia yaliyokuwa moyoni. Maanake mimi binafsi kama mwanadamu mwenye yani utawauliza wanaonifahamu, ninampenda huyu Mungu, sio kiunafiki, nampenda na natamani kumtumikia kwa viwango vya juu sana. Lakini nikimwona mtu analegalega kwa, yani Mungu anamuona kama mjomba wake, shangazi, anamuona kama bibi au babu, yani ninajisikia kuumia kwa sababu hajui anachokifanya.
Hii dunia mwanangu, huwezi toboa. Ukishaamua kuingia huko kwa Mungu lazima ukubaliane kufuata kanuni za Mungu. Kwa sababu huko nje huko yani shetani kesha inasa, yani kesha idaka. Utapenyea wapi? Manake ujiunge nao na mazingira yao ni magumu, masheti yao ni makubwa, huyawezi. Lakini huku nira ya Mungu ni nyepesi, nira yake ni laini. Anasema tena kwa huruma, jitieni nira yangu, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Jifunzeni kwangu, mpate mema, mpate baraka. Wewe unataka ukamtoe mtoto wako kafara ndio utajirike? Unataka muue baba yako na mama yako ndio utajirike? Njoo kwa Yesu huku laini, nira yake ni laini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kesho tutaambiana vizuri. Lakini sitamani kabisa wala sitajisikia vizuri hata kidogo kama nikiwakuta mko kama hivi mlivyo. Yaani kila mmoja ahakikishe kama sio watu wanne watano wamekuja nao, hata wafike hata 10. Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Mungu na unajua Mungu huwa analipa, anawapa thawabu wale wamtafutao, utawatafuta watu walete. Lakini kama unajua kwamba Mungu ni kama mwanadamu tu wa kawaida, utakuja mwenyewe hivyo hivyo kama ulivyokuja leo. Yaani ni afadhali umwambie mtu na umng'ang'anie alafu akatae, Mungu atakuwa shahidi kwako kwamba umetekeleza kile ambacho kilizungumzwa kutoka madhabahuni. Lakini kama umetoka hapo umeenda nyumbani unashughulika, mara sufuria imeungua, mara unakwangua, mara unaosha, mara unafanyaje, alafu mpaka kesho saa muda wa kukutana hujamzungumza mtu wote, kwa kweli Mungu hawezi kufurahi kabisa. Mungu hawezi kufurahi. Unatakiwa utuhurumie sisi tuliotoka mbali kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe. Amen. Mimi nafikiri hata mchungaji shahidi jana anapigiwa simu kila dakika. Maana walitakiwa huko wafanye kazi ya kutafuta, yani hela wameziacha kwa ajili yako wewe, alafu unafanya mchezo. Kweli Mungu atakufurahia kweli? Mungu anaweza akakupa vitu vya sirini. Mungu anaweza akapigana na maadui zako. Mungu anaweza kutimiza ahadi zake kwako kwa uvivu utakaofanya wa namna hiyo. Pambana mwanangu. Kama huwezi ukakimbia, maana kukimbia ni kama kuwatafuta watu kama 10 20 ukawaleta. Tembea, tembea, maana yake utapata hata watu 5 6. Kama hata hao huwezi kupata, basi tambaa, uje hata na wawili. Kama huwezi kabisa, biringika, uje hata na mmoja. Lakini bado kusudi la Mungu ndani ya hicho utakachokuwa umekifanya kitakuwa kimetimia, kwa sababu umepambana, hukukubali kushindwa. Sema amina. Naomba tusimame. Mungu wa mbinguni bariki. Ngoja niombe. Lakini pia kama kuna mtu amekuja ana uhitaji kwa maana ya maombi, kwa sababu ya changamoto yoyote kiafya, alipotoka nyumbani anasema nitakapokutana na mtumishi wa Mungu najua tu atatuombea, nisikurudishe bila kukuombea. Wakati tunaimba wimbo wa kuabudu kwa ufupi, basi utakuwa unasogea hapa mbele tufanye maombi hayo.
Kyala tufikweke. Oh,
Uti kuandia kiwao kuliko si yakujobesanya si nyingi sikiala mpele. Mambo mengi Mungu amempa, lakini kwanda kilao ataanza kesho. Alichokuwa naongea ni kile ambacho kimetoka moyoni kwa muda huu kulingana na jinsi ambavyo Mungu amemuonyesha hali ya mabunga. Kyala nangisi ya mabunga muno setano ikusigera bandu kuti bangamanya kyala. Poesi sio sajo waga sifumile nkate mbobabe wa mundumbula kunonga jakote akategemea kote wagio kuja wolo. Hakutegemea. Lakini anasema niko tayari kwa sababu ndivyo Bwana ameamua afanye, lakini ataanza kesho. Hata hivyo witume ukujobesana na bandu muongelele ukujapo hasemina eji kila mundu anyobesanie na bandu nalenga babele batatu nalenga 10 lenga bakanile kyala nketi gwako kananongwa upelike. Alafu anasema kwamba kama kuna mtu anajisikia vibaya na alipanga kwamba akutane na mtumishi wa Mungu, atasogea mbele baada wakati tunaendelea kumwimbia. Lenga jomo ali na matatizo kate mumbele gwake, lakini endumbula jake janyonywaka ukuti umbombele gwa kela lengisile ngwa kujoba Yesu sikondamia kate mumbele gwangu jijogwe gwanyonywaga kuti batukuendelea kwemba akusemela nkeni kutakusumile yala kusaje fiti. Amen.
Wimbo wa kuabudu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umemuelewa mchungaji? Basi kama umemuelewa, hiyo ni sauti ya Bwana. Nenda kaitekeleze ili kwamba uweze kupata thawabu kutoka kwa Mungu wako wa mbinguni. Sema amina. Sema amina. Basi hata kama ni wimbo wa tenzi tuimbe ili kuwapa nafasi ya watu ambao wanataka maombi.
Wewe ni Mungu ubadiliki. Ewe ni Mungu ubadiliki, tangu zamani ubadiliki, tangu zamani ubadiliki.
Yesu,
Wewe ni Mungu, ewe ni Mungu,
wewe ni Mungu ubadiliki, wewe ni Mungu ubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki.
ni Mungu tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani. Wewe ni Mungu hubadiliki.
Rishakarabo Rishakanto
Wewe ni Mungu hubadiliki, tangu zamani ubadiliki, tangu zamani ubadiliki.
Yesu Bosokontoribo Tarabosokorobos Rika
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani.
Rikashakarabos, katika jina la Yesu, mamlaka zote za giza, mamlaka zote za kuzimu, roho za mapepo, jini matata, jini subiani, jini maimuna, Ashura Sharifu, toka kwa jina la Yesu, toka magonjwa, toka laana, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndugu zetu wengi wanabadilika, marafiki zetu wanabadilika, lakini Mungu hubadiliki, lakini Mungu hubadiliki.
Moto, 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 moto wa Yesu, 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 teketeza kila nguvu za giza, angamiza Ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kifua, achia tumbo, achia moyo, achia nyoka, kobra, chatu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, ewe Ni Mungu, wewe ni Mungu tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani. Wewe ni Mungu hubadiriki.
Haya, fungasha virago, fungasha virago, ondoke, tota, tota, ondoke, tota, ondoke, tota, ondoke, tota, ondoke kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu hubadiriki tangu zamani, hubadiriki tangu zamani, hubadiriki.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Bwana na akupe taji la moyo wako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba Mungu ishie, Baba Mungu, Baba Mungu ishie milele katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Naamuru kila nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za mizimu, mizimu ya ukoo upande wa baba na mama, kwa jina la Yesu.
ni Mungu tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani.
Ng'oka ndani ya mama huyu, ng'oka kuanzia utosi mpaka unyayo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia mishipa, achia damu, achia moyo, achia tumbo, achia mgongo, achia miguu, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Baba hubadiriki. Wewe ni Baba hubadiriki tangu zamani, hubadiriki tangu zamani, hubadiriki.
Bwana, neema yako ikamfunike mama huyu kuanzia sasa, na kesho atuletee habari njema za uzima na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu ishie milele katika jina la Yesu. Naamuru kila nguvu za giza, mamlaka za kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu tangu zamani Yesu, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani.
Laana za magonjwa ya kurithi, laana za magonjwa ya kutupiwa, mizimu, mizimu, magonjwa ya ukoo, kwa jina la Yesu. Achia, achia kifua, achia moyo, achia kwa jina la Yesu. Haya, fungasha, fungasha, ondoka, toka kwenye mishipa, toka kwenye moyo, toka kwenye damu, toka kwenye damu, kwa jina la Yesu.
Wazazi wangu watabadilika na ndugu zangu watabadilika, lakini Baba hubadiliki, lakini Yesu hubadiliki.
Toka, toka sasa, toka, ng'oka, tota, ondoka, tota, ondoka kwa jina la Yesu. Toka kwenye tumbo, toka kwenye kifua, kwa jina la Yesu. Haya, haya, nakuona, nakuona, nakuona pepo, ng'oka, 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 ondoka, magonjwa ya kufisha, ng'oka, ondoka, magonjwa ya kurithi, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani.
Moto lao, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu ushuke, ukuponye, ukuponye kwa jina la Yesu. Kuanzia utosi mpaka unyayo, nateketeza nguvu zote za giza, na haribu mamlaka zote za kuzimu kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu hubadiriki. Wewe ni Mungu hubadiriki tangu zamani, hubadiriki tangu zamani, hubadiriki.
Kuanzia utosi mpaka unyayo, pokea uzima na Bwana Yesu akutie uzima kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za giza, laana, mikosi, uharibifu wa kila namna, shetani ng'oka, ng'oka kwa bibi huyu, toka kwenye kifua chake, toka kwenye kifua chake, toka kwenye kifua chake.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani.
Haya, fungasha, fungasha, toka kwenye damu, toka kwenye moyo. Haya, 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 ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Haya, kwa heri, kwa heri pepo, kwa heri pepo, kwa heri pepo. Haya, ng'oka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu.
Wapenda rushwa wanabadilika, wapenda rushwa wanabadilika, lakini Yesu hubadiriki, lakini Yesu hubadiriki.
Bwana akukemee, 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 Bwana akukemee. Toka, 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 toka pepo, toka mizimu, toka chatu, toka kobra, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani.
Haya, fungasha virego, fungasha virego, ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka.
Ukoo wangu utabadilika, marafiki zangu watabadilika, lakini Yesu hubadiriki, lakini Yesu hubadiriki.
Ondoka, ondoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, tota ondoka. Tota ondoka. Tota ondoka. Toka, toka, toka. Tota ondoka, tota, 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 toka, toka kwa jina la Yesu. Haya, fungasha. Toweka. Toweka. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo Nazareti.
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani.
Naamuru nguvu zote za giza, mamlaka zote za kuzimu, shetani, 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 ng'oka. Toka kwenye kifua, toka kwenye kifua, toka kwenye damu, toka kwenye moyo, kwa jina la Yesu. Bwana akupe uzima, Bwana akupe uzima, Bwana akupe uzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Baba, Katika jina la Yesu namleta baba huyu mkononi mwako Yesu Kristo wa Nazareti.
Ewe ni Mungu ubadiriki, ewe ni Mungu ubadiriki tangu zamani, ubadiriki tangu zamani, ubadiriki.
Weka upya Bwana mishipa yake, mifupa yake kwa jina la Yesu. Baba Mungu ishie katika jina la Yesu, usimwache wala kumpungukia, bali Mungu mkumbuke Yesu wa Nazareti katika uzee wake, akutumikie vema katika uzee wake, akutumikie Bwana Yesu.
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani.
Pokea, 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 pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Baba Mungu ishie milele katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikawe juu ya mama huyu. Jehova Nisi, Jehova Yire, wewe unaye sirini Bwana, unamjua mama huyu na shida alionayo.
Ewe ni Baba uniachi kamwe, ewe ni Baba hutuachi kamwe, tangu zamani hubadiriki, tangu zamani ubadiriki.
Naomba mkumbuke, kumbuke Yesu, kumbuke Yesu. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, chini Makata, chini Subiani, chini Maimuna, Sharifu, Anshura, toka kwa jina la Yesu. Achia kifua, achia tumbo, nyoka kobra, toka kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani ubadiriki.
Nyoka chatu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo kwa jina la Yesu, achia. Toka kwenye moyo kwa jina la Yesu, achia. Toka kwenye moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Baba uliye mwaminifu, Baba uliye muumbaji, ahadi zako ni amina tena ni kweli. Umesema tukuite wakati wa mateso, nao utatuokoa, utatuponya.
Damu ya Yesu, damu ya
Nami Bwana nakuita kwa ajili ya mateso ya mama huyu. Ponye Yesu, ponye Yesu, ponye Yesu.
Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu,
Kumbuke mtumishi wako kwa jina la Yesu, pokea jina la Yesu. Uendelee kumwombea huyo mama.
damu ya Yesu,
Amen. Mungu awabariki.
damu ya Yesu, ya Yesu safisha kabisa.
Yesu. Baba Mungu uishie milele katika jina la Yesu. Ninalibariki jina lako, mwamba wa miamba. Ninalitukuza jina lako kwa ajili ya uzima na uponyaji ambao Mungu umeachilia kwa watoto wako uliowanunua kwa damu yako ya thamani. Yesu wa Nazareti, ninaomba uendelee kufanya uumbaji mpya katika miili yao, katika roho zao, kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana izidiwe ikawe juu yao kwa jina la Yesu. Kumbuka neno lako ya kwamba Mungu utatuponya na magonjwa yetu yote. Yesu Kristo wa Nazareti, usiache kutukumbuka katika neno lako katika jina la Yesu. Tazama watoto wako wanaondoka, wengine Bwana wametoka mbali, tembea kwa miguu. Naomba neema yako Kristo Yesu ikae pamoja nao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Yesu. Kwa hayo machache nimeomba, yaliyo mengi Roho Mtakatifu tenda mwenyewe kwa utukufu wako. Amen. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Asante. Barikiwe sana. Mungu awabariki.